Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kondoa mjini, sasa naomba swali lao namba 139 lipate majibu ya serikali.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Mngate Sanda, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yaani GST, hufanya utafiti wa awali wa madini, yaani Regional Geological Mapping, na kuandaa ramani kupitia QDS, yaani Quarter Degree Sheets, na taarifa za kijiolojia nchini. Utafiti huo wa awali husaidia kutangaza fursa za uwepo wa madini yanayogunduliwa ili wawekezaji binafsi wa madini na nje ya nchi waweze kuwekeza katika tafiti za kina na uchimbaji. Hadi kufikia mwaka 1999, GST ilifanya utafiti wa kijiolojia katika wilaya ya Kondoa na kutengeneza ramani za kijiolojia, yani hizo QDS zipatazo 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za jiolojia na utafiti wa madini kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ikiwemo kampuni ya Big Consultants ya Ujerumani na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 2013 na 2014 ilifanya utafiti wa awali na kubainisha uwepo wa madini ya chokaa katika vijiji vya Awasia na Tumbwelwa, madini ya nike katika kijiji cha Ausia, madini ya dhahabu katika vijiji vya Mpondi, maji ya shamba Bilise, Chang'aa, Jogolo, Tumbelo, Folia na madini ya shaba katika kijiji cha Masange. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itazidi kuiwezesha GST na STAMICO kuendelea kufanya tafiti za kina kadri itakavyoweza kupata bajeti ya kutosha kama ilivyokwisha fanya katika maeneo ya Tanga, Chunya, Katente, Mpanda, Kyerwa na Buhemba ili wananchi wanufaike na rasilimali za madini na kuwawezesha kuongeza kipato, kupunguza umaskini na kuongeza pato la taifa kwa kulipa kodi stahiki.
Asante Mheshimiwa Sanda.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nipongeze majibu mazuri ya serikali kutoka kwa naibu waziri. Pamoja na majibu mazuri hayo, basi mimi ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, ripoti hii ya utafiti wa awali sisi kama watu wa Ausia na kule Kondoa hatuna. Kwa hiyo hata kuweza kujua kuna kiwango cha chokaa kiasi gani imekuwa ni mtihani. Na ukizingatia kwamba madini haya ni muhimu sana katika ujenzi, kwa kazi za ujenzi, tunataka kujua sasa ni hatua gani na nyinyi kama serikali mtatusaidia ili tuende kwenye utafiti wa kina tuweze kujua madini kiasi gani yapo kule, tuendelee na hatua ya pili ya kupata mwekezaji na hatimaye kuanza kunufaika na uwepo wa madini hayo. Hilo ni la kwanza. La pili, ili ukajiridhishe Mheshimiwa Naibu Waziri na hali halisi iliyoko pale ukifika site, unaonaje sasa mimi na wewe pamoja na wataalamu wako wa wizara tukaongozana tukaenda site tuweze kuharakisha mchakato huu wa wananchi wa Kondoa mjini waweze kunufaika na madini haya ambayo yanaonekana yapo kwa wingi?
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Edwin Sanda, mbunge wa Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Sanda kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wa Kondoa. Wananchi wa Kondoa nadhani watamtizama tena hapo mwakani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba alichokisema na majibu yangu ya msingi nilivyosema, sisi wizara yetu kupitia GST tunafanya tafiti za kina kupitia zile QDS, yani quarter degree sheets. Tunafanya kitu wanaita geophysical survey ambayo inatambua uwepo wa madini katika maeneo hayo. Na kwa kweli kwa nchi nzima tuna ramani inayoonyesha uwepo wa madini kwa kila sehemu, ni madini gani yapo maeneo yale. Sasa utafiti wa kina ambao ni geochemistry ambayo inafanywa mara nyingi inafanywa na mwekezaji mwenyewe, anakwenda anafanya utafiti wa kina kujua deposit iliyopo pale, na kama deposit hiyo inamuona, anaona yeye inaweza ikamlipa ikawa economical. Sasa hatua ya pili ya kuomba leseni ya uchimbaji Anakuja kuomba kwetu na tunampatia kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba utafiti wa kina umeshaonyesha madini katika maeneo niliyoyataja, na utafiti wa kina sasa hivi tunakaribisha wawekezaji wengi waje wawekeze, kwa sababu utafiti wa kina, Mheshimiwa Mwenyekiti, unahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka mahusiano mazuri na maeneo mbalimbali. Kwa mfano jana nimepokea ugeni kutoka China, wao wanataka kutusaidia kufanya tafiti za kina kuweza kutambua maeneo na deposits zilizopo maeneo mbalimbali ili kuweza kuwasaidia wachimbaji kuwapa taarifa za kijiolojia na waweze kwenda kuwekeza maeneo hayo. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti ameuliza na ameniomba kwamba niko tayari kwenda Kondoa na wataalamu. Mimi nimweleze tu ni kwamba niko tayari, tunaweza tukaenda Kondoa na mimi niko tayari muda wote na wataalamu wapo, lakini pale panapohitajika tutaweza kubeba timu ya wataalamu kwenda nayo, lakini kwa kufika pale na kujionea, Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari wakati wowote.
Mtaambatana pia na Naibu Waziri Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Dr. Kafumu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nishukuru serikali sana kwa kazi nzuri inayofanya kufanya utafiti wa awali ili kuchora ramani za kijiolojia. Lakini napenda nikumbushe serikali kwamba iliahidi kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa kuwafanyia utafiti wa kina, maana yake mineral exploration, kwa kupitia STAMICO. Sasa ni lini basi serikali itafanya, kwa sababu wachimbaji wadogo hawana huo mtaji wa kufanya huo utafiti wa kina kwa ajili ya uchimbaji, wakiwemo hawa wachimbaji na wafanya wanaotafuta madini ya chokaa kule Kondoa? Asante sana.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kafumu, mbunge wa Igunga, kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa serikali ilitoa ahadi kuwasaidia wachimbaji wadogo kufanya tafiti mbalimbali na hasa tafiti za kina kuweza kujua kuna kiasi gani cha madini katika maeneo mbalimbali na madini tofauti mbalimbali. Kwa kuanza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, STAMICO tayari imekwisha kununua mtambo wa kudrill, yani rig machine, kwa ajili ya kuweza kufanya tafiti za kina. Na mtambo huo kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari upo na tumekwisha anza kufanya tafiti mbalimbali maeneo mbalimbali, na ni waase tu wale wachimbaji wadogo ambao wanahitaji huduma hiyo wanaweza sasa hivi wakaleta mahitaji yao au maombi yao katika shirika letu la taifa, yani la STAMICO, kwa ajili ya kufanyiwa hizo exploration. Na bado tutaendelea kununua rig machine mbalimbali ambapo tunaweza sasa tukaendelea kufanya tafiti za kina na kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo, kwa sababu tunatambua uchimbaji wao wa kubahatisha unawatia hasara, wengine wanapoteza fedha nyingi kwa sababu ya kwenda kubahatisha kuchimba. Uchimbaji wa kubahatisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, unasababisha umaskini mkubwa. Asante sana.